Kutukuzwa, kuabudiwa na kuheshimiwa kila itwapo leo. Ni kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni wewe tu mtakatifu, ni wewe tu jemedari wa vita, ni wewe tu Yesu mwenye nguvu, ni wewe tu Yesu mwenye mamlaka. Kwa neema yako Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa matendo yako makuu ya ajabu kabisa. Ni wewe mfalme, ni wewe jemedari wa vita. Ninakushukuru kwa ajili ya familia yangu, ninakushukuru kwa ajili ya maisha yangu, ninakushukuru. Endelea kumshukuru Mungu, mpazie Yesu sauti yako. Asante Bwana kwa neema ya pekee, asante Bwana kwa nguvu za pekee, asante Bwana kwa mamlaka za pekee, asante Bwana Yesu kwa kila jambo kwenye maisha haya. Ni wewe umekuwa baraka, ni wewe umekuwa amani, ni wewe umekuwa mafanikio, ni wewe umekuwa uzima, ni wewe umekuwa ushindi katika maisha yetu. Ni kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu mkuu, Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye baraka. Ni wewe tu mfalme wa falme, ni wewe tu jemedari wa vita. Asante kwa kila jambo, asante kwa kuwa umekuwa mwaminifu. Endelea kushukuru, endelea kumshukuru Mungu. Sema, e Bwana Yesu. Naomba tutoe sauti zetu. Sema, e Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo. Ninaomba e Bwana, uwepo wako na nguvu zako ziende pamoja nami. E Bwana Yesu, nimekuja madhabahuni kama mkosefu. Takasa moyo wangu, nafsi yangu, mawazo yangu na matendo yangu. Ninaomba neema yako ikatawale ndani yangu. Ninaomba toba na rehema, ukanisamee Bwana kila uovu wote kwenye maisha yangu. E Bwana Yesu, usinyamaze kimya kwa namna yote ya uovu niliyowahi kutenda. Ninaomba unitakase, ninaomba unihurumie, ninaomba unioshe, ninaomba unisafishe kwa damu yako Yesu, kwa jina lako Yesu, kwa nguvu zako Yesu. Takasa nafsi yangu, takasa mawazo yangu, takasa matendo yangu kwa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana Yesu, wewe ni mwenye neema juu ya maisha yangu. Ninaomba unihurumie kwa kila aina yoyote ya dhambi ambayo imekuwa sio njema machoni pako. E Bwana Yesu, ninaomba unioshe, ninaomba unisafishe kwa damu yako Yesu yenye thamani. Ninaomba toba na rehema kwa maisha yangu haya. E Bwana Yesu, ninaomba rehema juu ya familia yangu. Ninaomba rehema juu ya maisha yangu. Ninaomba toba Bwana. Ninajuta leo kwa dhambi ambayo nimewahi kuifanya kwenye maisha yangu. Ninajuta leo kwa dhambi ambayo ninaitenda kwenye maisha yangu kwa damu yako Yesu. Haya, endelea kuomba toba na rehema, endelea kuomba toba na rehema, endelea kuomba toba na rehema. Onyesha uhai katika kuomba kwako toba. Onyesha, onyesha ndani ya moyo wako, mtu wa Mungu. Zama katika roho yako, usiwaze kuwa kimya, usiwaze kuona ni kama hujawahi kukosea. Kila mmoja anaelewa ni namna gani ambavyo amesimama mbele za Mungu. Kwa hiyo kinachotakiwa ndani ya moyo wako kutamka, ndani ya moyo wako kufuta, ndani ya moyo wako kunena, ndani ya moyo wako kujitambua nini ambacho unahitaji kukifanya mahali hapa, na ndio ufanye kile unachoongozwa kwa moyo, kwa kujituma, na Mungu atakuwa mbele yako masaa haya. Fungua kinywa chako, mwite Bwana. Asante Bwana Yesu, asante Yesu wa rehema, asante Yesu mwenye nguvu. Bwana, ukanihurumie, ukanioshe jioni ya leo na kila uovu wote kwenye maisha yangu, ukanitakase na kunihurumia jioni ya leo kwa kila uovu wote kwenye maisha yangu, kwa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu mwenye nguvu, unitakase, unioshe, unisafishe Kwa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea kuomba toba na rehema. Ibada kamili ni ibada ya utakaso. Usiwahi kunyamaza kimya, mwombe Bwana akuoshe, mwombe Bwana akusafishe kwa damu yake Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inua mikono yako, sema: E Bwana Yesu, ninaenda kinyume na kila giza la shetani kwenye maisha yangu kwa damu yako Yesu. Nakemea kila roho chafu inayonifuatilia kwenye maisha yangu, haina nafasi kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema: E Bwana Yesu, ninaweka mipaka na kila nguvu za uovu zinazonifuatilia kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema: roho za maadui, achia maisha yangu. Roho zote za giza, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema: nakemea leo kila uharibifu wa shetani kwenye maisha yangu. Nakemea leo kila nguvu za uharibifu kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema: E Bwana Yesu, kila roho mchafu anayetawala kwenye maisha yangu hana nafasi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema: E Bwana Yesu, ninaharibu leo kila ufalme wa giza unaotesa maisha yangu mahali popote pale, kaskazini, mashariki, magharibi, kila kifungo cha shetani kilichonifunga kwenye maisha yangu, achia leo, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Haya, omba sasa na kutoa kila kifungo cha shetani kwenye maisha yako. Paza sauti yako tafadhali, anza kukemea sasa kila kifungo cha shetani kinacholeta shida kwenye maisha yako. Kemea sasa na kukiharibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Paza sauti yako na kuondoa hiyo kifungo kaskazini, kifungo ndani ya familia, kifungo ndani ya ukoo, kifungo kinachokuandama, kifungo cha ndoto, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kemea kabisa, washa moto mkali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila kifungo hicho leo kitoe sasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka ukemee kwa sauti yako na nguvu kabisa. Ondoa kabisa kila kifungo cha adui kinachotawala kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Omba sasa.
Kila kifungo kilichokamata maisha yako kiondoe sasa kwenye maisha yako. Vinaachia ima yako, vinatoka. Toa leo, toa leo, toa leo.
Inua mikono yako, sema: E Bwana Yesu. Sema tena, E Bwana Yesu, ninaenda kinyume leo na kila wakuu wa anga waliokamata anga la ibada, anga la maombi, anga la maisha yao kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema, adui yoyote aliyejipanga kuzuia anga la maombi, kuzuia anga la ibada, kuzuia anga la maisha yao, toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu. Sema, pepo la mazingira lokamata anga la ibada. Sema, pepo la mazingira lokamata anga la maombi. Sema, pepo la mazingira lokamata anga la familia, anga la biashara, toweka kwa moto wa Yesu aliye hai. Toweka kwa moto wa Yesu aliye hai. Achia anga la ibada, achia anga la maombi kwa moto wa Yesu la. Achia anga la ibada, achia anga la maombi, achia anga la kazi, achia anga la biashara yao kwa damu ya Yesu aliye hai. Endelea kuomba sasa na kutoa wakuu wa anga. Waachie anga la ibada yako, anga la maombi yako, anga la kazi yako. Kemea sasa, kemea sasa, kemea sasa, watoe sasa kwenye anga la ibada, kwenye anga la maombi, kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu. Toweka sasa, achia anga la ibada, achia anga la imani, achia anga la ibada, achia anga la maombi. Pepo la mazingira na kutoa kwa moto wa Yesu la. Pepo la mazingira na kutoa kwenye anga la maombi, achia, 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 achia kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu. Haya, kemea kwa spidi yako, sema: E Bwana Yesu, kila mtandao wa wachawi kwenye maisha yangu leo na ukata kwa damu ya Yesu aliye hai. Kila mtandao wa mawasiliano wa wachawi kwenye maisha yangu na ukatakata kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema nakata leo mawasiliano ya kichawi, mawasiliano ya kipepo kwenye maisha yangu na yakata, na yakata. Wanaowasiliana vibaya juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu, juu ya taratibu zangu, nakata, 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 nakata. Kata mawasiliano yao kwa damu ya Yesu aliye hai. Kata sasa mawasiliano yao kwa damu ya Yesu aliye hai. Nakata mawasiliano ya nguvu za giza, nakata mawasiliano ya roho chafu, nakata mawasiliano ya majini, ya wachawi, ya watu wabaya kwenye maisha yangu, na yakatakata, na yakatakata, na yakatakata kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema, ee Bwana Yesu, natoboa macho yote ya wachawi wanaoangalia vibaya maisha yangu, kazi yangu, mipango yangu, kwa moto wa Yesu na watoboa macho yao, na watoboa macho yao, na watoboa macho yao, macho ya wachawi kwenye mtaa wangu, kwenye kazi zangu, kwenye mahali napoishi, natoboa macho ya majini yanayoniangalia, yanayonifuatilia, natoboa sasa. Haya, yatoboe sasa, toboa sasa, washa moto, toboa sasa kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Inua mikono yako, sema: ee Bwana Yesu, kila ugonjwa kwenye maisha yangu na utoa leo, kila roho ya magonjwa inayonifuatilia wakati nakaribia kuona matokeo, na utoa huo ugonjwa leo. Ugonjwa wa kipepo, ugonjwa wa kichaa, ugonjwa wa kishirikina, toka kwenye mwili wangu, toka sasa. Haya, kemea ugonjwa wote ndani ya mwili wako, nakwambia kemea kabisa, kemea, kemea, kemea kwa moto wa Yesu la ugonjwa uliokutokea kwenye maisha yako ambao haukuwa nao, ambia we ugonjwa toka, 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 nakwambia utoe, toe kwa spidi kabisa. Toa presha, toa uvimbe, toa kisukari, toa homa zisizoisha, toa magonjwa ya Misri, toa yakataa, nakwambia yachukie kabisa kwenye ulimwengu wa kiroho. Pambana, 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 yakemee sasa. We ugonjwa toka, ugonjwa wa kiganga, ugonjwa uliotupiwa, ugonjwa wa kichaa, achia miguu yangu, achia kichwa changu, achia moyo wangu, achia mgongo wangu, achia kichwa changu kwa moto wa Yesu. La mtandao wa magonjwa kwenye mwili wangu na utoa, na utoa, na uteketeza kwa moto wa Yesu. La achia mwili wangu, achia miguu yangu, achia nafsi yangu, kila ugonjwa uliokamata nafsi yangu, achia, achia, achia nafsi yangu. Waka moto, waka moto, waka moto, teketea, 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 moto wa Yesu, moto wa Yesu, achia, achia, achia ugonjwa, achia ugonjwa, achia ugonjwa, achia. Paza sauti yako, ongeza spidi ya kutoa huo ugonjwa uliotawala, presha za kichaa, presha za kichaa, presha za kichaa, kila ugonjwa ulioshindikana kwa wanadamu, kwa Yesu inawezekana. Haya kemea, haya kemea, haya kemea kwa moto wa Yesu. La kemea, kemea, kemea sasa, kemea sasa, kemea sasa, washa moto, kataa, hapana, kataa, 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 toa huo ugonjwa unaoleta mikosi, unaoleta balaa, unaoleta laana, Toa kabisa, waambie ugonjwa sio wa kwangu. Kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimepona. Kwa kupigwa kwake Yesu mimi ni mzima. Kwa kupigwa kwake Yesu mimi ni mzima. Kwa damu ya Yesu, ondoka, ondoka. Kausha huo ugonjwa kwenye kichwa chako, kausha huo ugonjwa kwenye viungo vya uzazi, kausha huo ugonjwa kwenye nafsi yako. Toa, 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 na kutoa leo, na kutoa leo. Ugonjwa ulioshindikana kwa Yesu inawezekana. Na kutoa leo, na kutoa leo, na kutoa leo, na kutoa leo. Roho ya magonjwa, achia macho yangu, achia mkono changu, achia kizazi changu, achia miguu yangu. Toka leo, toka kwa moto wa Yesu la toka, nakwambia unatoka, unatoka, unatoka. Kemea kwa sauti, kemea kwa sauti, toa kwa sauti. Unatoka leo, unatoka leo, unaachia leo, achia sasa, achia sasa gonjwa wa kipepo, achia huyo baba, achia huyo mama, achia huyo mtoto, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu. Toweka sasa, toweka sasa, toweka sasa. Maradhi ya Misri, maradhi ya Misri, toweka sasa, toweka sasa, toweka sasa kwa moto wa Yesu. Toa kwa sauti, toa kwa vitendo, kwa moto wa Yesu. Toweka sasa, toweka sasa, damu ya Yesu, damu ya Yesu, toweka sasa, shambulia huo ugonjwa.
Utoe, utoe, endelea kutoa huo ugonjwa, utoe kila ugonjwa ambao umeleta uzoefu wa mwili wako, utoe, utoe. Uwe ni uchawi, uwe ugonjwa wa kichawi, uwe ni ugonjwa wa warozi, utoe leo, utoe leo, utoe kwenye mwili wako, utoe kwenye maisha yako, utoe kwenye hema ya nyumba yako, utoe, utoe, utoe ndani ya mwili wako. Toa sasa, toa ugonjwa, utoe ndani ya mwili wako, utoe, utoe juu ya maisha yako, utoe juu ya maisha yako.
Inua mikono yako, sema: E Bwana Yesu, tawala jioni ya leo, tawala maisha yangu, tawala ibada yangu, tawala siku ya leo, tawala kila eneo kwenye maisha yangu, tawala Bwana, na kukaribisha kwenye maisha yangu, tawala, tawala Yesu. Endelea kuomba, endelea kumwambia Yesu atawale. Paza sauti yako sasa.